Bana, tunafahamu kwamba kijana kutokea pale Konde Gang anayefahamika kwa jina la Ibraah leo ameweza kuintroduce ngoma yake nyingine ambayo inaenda kwa jina la Jipinde, na producer ambaye ameweza kutengeneza huo mchongo ama hiyo beat ya hiyo ngoma ni anaitwa B-Boy. Huyu ni official producer kutokea pale Konde Gang. So tumeongea na B-Boy hapa kwenye line, anatujuza mchongo mzima wa kutengeneza hiyo ngoma ulivyokuwa. Huyu hapa B-Boy kwenye line. Anaitwa B-Boy.
Mwenyewe
Kama kawa mzee baba.
Gudi mwanangu.
Bwana fresh mzee wangu. Bwana, mimi naitwa Vida kutokea Bona TV mzee wangu.
Ndio.
Kwanza hongera kaka kwa goma ambalo umeweza kuintroduce siku ya leo mida ya saa 4 Jipinde la Ibraah kutokea Konde Gang.
Shukrani ndugu yangu, shukrani.
Okay, B-Boy ni moja ya producer ambaye amekamilisha ngoma ya Jipinde mpaka imeweza kutoka leo. Maraia wanataka kufahamu kuhusiana na ugumu ambao labda ulikutana nao kwenye kuandaa ngoma na kila kitu.
Yeah. Da, ugumu mwanangu hakuna. Si unajua tena Chinga. Chinga ni mtu wa kumaliza, ni mtu ambaye anapiga one take. Kwa hiyo da, ugumu wa kuwepo, yani tushafanya kazi nyingi.
Okay.
Yeah.
So wewe ndo ulimsikilizisha beat au alikuja studio akakuta wewe umeandaa hiyo beat na akaamua kupita nayo?
Alikuta tayari beat ipo.
Okay.
Yeah.
Na beat ya Jipinde imetumia muda gani kuikamilisha?
Kama nusu saa hivi.
Umetumia nusu saa kuikamilisha ile beat.
Yeah.
Na Ibraah kuingiza line zake mistari labda ilitumia miezi mingapi ama wiki ngapi hivi mpaka ngoma kuweza kukamilika na leo tumeona mmeweza kuintroduce?
Yaani biti na nyimbo inaweza ikawa ilichukua kama lisali moja tukawa tumekamilisha kila kitu, nyimbo imeisha. Yeah.
Na hii ngoma mmerekodi hivi karibuni ama mlirekodi muda mrefu, ilikuwa tu ndani na leo mmeamua kuitoa?
Ni muda kidogo ilikuwa ndani.
Ina miezi mingapi au ina miaka mingapi hii ngoma?
Yeah, sikumbuki vizuri ila ni muda kidogo.
Okay. So B-Boy ni producer official kabisa kutokea Konde Gang.
Yeah.
Hauwezi ukafanya kazi na wasanii wengine labda kutokea label tofauti tofauti B-Boy?
Amna, si pale hatuna hizo mipaka. Unaweza kufanya kazi na mtu yoyote, ni biashara.
Okay.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo Mbosso nini akitaka labda umnyongee beat hivi kwako fresh tu.
Fresh tunaua mwanangu, si biashara jamani.
Yeah.
Yeah.
Okay, tunaona S2kizzy alisema kwamba yeye kuandaa ama kutengeneza ngoma ya msanii ana charge 1 million. Nataka nifahamu kwa B-Boy, labda msanii akitaka kuja kurekodi kwako ni kiasi gani cha pesa ambacho unaweza ukamtoza?
Hiyo kidogo ni private, bado sijawa wazi kwenye hilo. Ikiwa wazi nitaongea.
Okay. Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako bwana B-Boy kwa kuweza mmeweza kutuletea goma jingine Jipinde mjini.
Yeah. Yeah. Da, shukrani sana na wewe pia ndugu yangu.
Okay.
Hivyo, yeah.
Haina noma mwanangu, big time mzee wangu.
Mzuka.
Haina noma. So huyo alikuwa ni B-Boy, producer official kabisa kutokea pale Konde Gang, na kama ulivyomsikia kwamba ameeleza mchongo mzima wa ngoma ya Jipinde ulivyoanza mpaka ngoma imeweza kukamilika. Una lipi la kuniambia? Basi drop your comment kule YouTube mwanangu, lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike pia. Ni Vida Mswazi, Vida Mswahili kule Instagram inajulikana hivyo. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimo ambalo waga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo inakuwa yana make headline kutokea kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitani pia. Wezao ubwebwe ubweche.